Naitwa Triza.
Wa Kenya. Na huku walikuwa wanakuharass?
Hapo.
Huku kwenye ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nafika tu nanipiga tu bure, sijui babake.
Ati kukupiga?
Kofi, kuna siku nipiga kofi mama.
Anakupiga kofi kwa nini?
Sijui, nilisahau kufungua washing machine. Ipigwe baridi.
Na after kukupiga uliambia mtu? Mtu hanyamazagi by the way. Better ungesema kwa group yako ama uambie agent wako. Juu you never know. Kama hii shida yote ilianza hapo.
Ilikuwa ishaanza.
Au ilikuwa tayari ishaanza? Mungu akutangulie.
Oh my God.
Mungu akuponye. Hakuna kitu ambacho kinashidaga Mungu.
Mm.
Iwe ni magonjwa, iwe ni nini. Hakuna kitu inaweza shida Mungu, sawa? Jipe nguvu. Lakini hawakuwa wanakunyima food na kwa kula.
Mama yako na roho mbaya kwa hiyo nyumba.
Baba ako sawa.
Baba ako sawa.
Ati agency yako umesema inaitwa?
Glen.
Eh?
Glenite.
Glenite. Oh.
Watu hapo Mwalimu Sacco.
Pipeline.
Hapo Mwalimu Sacco town.
Okay. Mwalimu Sacco Town. Na hizi madizi nani alikuletea?
Siosi.
Oh. So hizi chakula tu utakula, supu utakunywa, supu iko soft. Nilipika vile utaweza kunywa, ni sawa?
Ya nini?
Ni supu nilieka kama tu Kenya. Mimi vile tu aliniambia nilijua tu ni ya Kenya. Like uga nikaweka like eh?
Tumbo.
Tulia tu mama, itapona, itakuwa sawa. Ni kufura inafura ama ni nini?
Nafura alafu inauma.
Ya chini ama ya juu?
Yote.
Jipe nguvu, jitie tu nguvu.
Mm.
Mungu akupe nguvu ya kustahimili, sawa? Ya tulia tu. Na umekula kitu kutoka morning?
Nakula natapika ikai kwa tumbo.
Azina shida wamekuambia ni gani hawa?
Hawajanipima.
Hawajakupima?
Mbona watu ningetoka tu leo kesho.
Hmm?
Hata ningeomba tu angebook hiyo tiketi hata kesho nitoke. Hata nimejaribu kuflash huyo boss mwambie niletee manguo zangu niliacha safi huko nivae. Amekataa.
Amekataa kukuletea? Amesema aje?
Ati anaenda kazi.
Hmm?
Anaenda kazi.
Mama ama huyo
Ni mbaba.
mumama?
Mbaba pia mama alikuwa tu hapo akisikia.
Mama anafanya kazi gani?
Hakuna.
Na baba?
Sijui.
Na huwezi pigia agent wa huku wenye walikuchukua toka Kenya wamwambie akulete hizo manguo?
Nimeongea na yeye, najua huyu mwenye amenidunga dawa ndiye alikuwa amenihotspot juu sina credit. Sasa ameenda, sijui ni kama wifi imekatika. Sijui ameenda wapi.
So ukimpigia, utapigia agent wa huku in case uone hakuna feedback, you just call the Kenyan.
Maombi yangu
Naongea tu na Wakenya straight.
Uongee na Wakenya straight.
yafike kwako,
Ama tu uachane na wa huku, uongee na Wakenya.
Huku wanabarabaraka sana
moyo
Yeah?
huku hawezi sikia ukiwaambia kitu.
uliobondeka utadharau.
Yeah, so itabidi uongee na Wakenya. Wakenya at least watapigia wa huku ndo waweze kusema manguo zako uletwe, your belongings.
Kuna msemo mmoja huo unasema kondoo alitiwa kisimani na watoto wake.
Wanabaki nazo wafanyie.
Kondoo aliingia kisimani sababu ya watoto wake.
Hiyo madam.
Guys, mi siku zote huwa nashinda nikiwaambia kwamba ukiwa wewe ulipata mahali pazuri, mahali unakula vizuri, unakaa vizuri, hauna stress,
Agent wako alikuwa mama? Hmm? Wa Kenya. Na huku walikuwa wanakuharass?
ukishikwa na ugonjwa unatibiwa, ukitaka hiki unapewa,
Ndio.
Huku like huku kwenye ulikuwa unafanya.
piga magoti na uombee wenzako huko nje. Huko nje kuna watu wanateseka. Usijipige kifua na kuja kwenye social media kutangazia watu uko vizuri. Huko nje kuna wenzako wanaumia, huko nje kuna wenzako wanateseka. Najaribu kuimagine tokea tangu mwanzo anaumwa, wamemwacha kitandani, cha zaidi wanampiga, enti kadhaba motahaba. Hiyo ndo maneno, enti bas mayeba shughuli bas, enti bas mayeba shughuli bas. Yeye anaumwa, badala watilie mkazo wajue ni nini kinamuumiza, wanampiga na kusema kwamba kuwa anataka kazi. Sasa venye amekufa huyu mama, huyo bosi amepata faida gani? Huyo bosi amepata faida gani? Venye ameugua hivi, maskini, hata pengine walikuwa wamemfungia mahali. Watu sahii wako kwenye Ramadhani wanafunga. Hata huyo mwenye alifanyia huyu mama wenyewe hivi ako kwenye Ramadhani anafunga, anajiita ni Muislamu. Serikali yetu ya Kenya iko wapi? Serikali yetu ya Kenya iko wapi? Huyu ni mama wa mtu, huyu ni bibi ya mtu, huyu ni mtoto wa mtu, akiwa amepitia madhila haya yote, na kuwa ni agenti mwenye ndo mimi huwa nasema siku zote, ukiwa unateseka before ikuwe worse, tafuta watu wako, watu wa kusaidia watu. Maskini anasema nilikuwa hivi na tena ananipiga, nilikuwa hivi tena ananipiga. Yaani ile hali ya huyu mama venye mnaiona hivi, tena mtu anakuja anamtia makofi. Kama ulipata mahali pazuri, piga magoti, mwambie Mungu asante. Finally Purity ameweza kukufa. Nadhani kama vile venye walikuwa wanahitaji ama kama vile venye huyo agent alikuwa anahitaji. Sasa hii nadhani mwili wake atachukua kaule nyama ama mwili wake Hiyo nyumba sasa itakuwa imefurahia, ama kama ni majini za hapo, kama ni mauchawi za hapo, zimefurahia sahi. Kinachokutusababisha kuja huku ni watoto wetu, hakuna kitu ingine, kuna kitu ingine. Nawe kama hujazaa unakuja huku ni kutafutia familia, ni kutafutia familia yako, wazazi wako. Wanawake tunapitia madhila hizi nchi za Gulf, ni Mungu tu. Please my ladies, usisubiri ifikie hapa ndugu zangu, ni msisubiri ifikie hapa bwana. Huu ugonjwa ulikuwa pengine ni ugonjwa wenye ungeenda Kenya na akatibiwa angepona, ama angepiga kelele huku nje apate msaada akasaidika. Yaani mtu unakaa na mtu mpaka anafika design hii, tena bado umemshikilia tu kwa nyumba yako. Hawa watu si wanalaana haki ya Mungu? Hawa watu si ndio maana maradhi hayawaishi. Atalipwa pia yeye, bora ni mzazi, atalipwa. Malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni kunaenda hesabu. Rest in peace Purity mama.